Kwanza ni kuwashukuru sana wazee wetu wa Kabuku, lakini wazee wetu wa wilaya ya Handeni pamoja na wazee wetu wa mkoa wa Tanga kwa heshima kubwa ambayo mmetupa halmashauri ya wilaya ya Handeni kukubali maadhimisho ya kimkoa yafanyike katika halmashauri ya wilaya ya Handeni. Tunawashukuru sana. Mimi naomba niwapongeze sana wazee wetu wa wilaya ya Handeni. Sasa yapo maneno ambayo yamezungumzwa na wazee wetu. Vitu vingine ni vya kuhakikisha kwamba sisi kama uongozi wa halmashauri tunaendelea kuvitatua. Kwanza nimetembelea baadhi ya jitihada ambazo zinafanywa na wazee wetu. Kwanza mimi nawapongeza sana. Unapokuwa kiongozi na unaona wananchi pamoja na wazee wanafanya shughuli za maendeleo, kwa kweli unafarijika sana. Kwa sababu uchumi wa nchi yetu hauwezi ukajengwa na watu wachache. Ama uchumi wa nchi yetu hauwezi ukategemea vijana peke yao kutengeneza uchumi wa nchi hii. Ama tukategemea wakina mama peke yao kutengeneza uchumi wa nchi hii. Tunawategemea kila mwananchi. Na hata uwe mzee uwe kijana, ukijishughulisha na shughuli yoyote ya uchumi, inamaanisha unasaidia kukuza uchumi wa taifa. Licha ya kukuza uchumi wako wewe kama mwananchi wa kawaida, kama mmoja, kama mzee mmoja, lakini kujishirikisha kwako kwenye shughuli za kiuchumi unasaidia pato la taifa kuongezeka. Na pato la taifa likiongezeka, inamaanisha unaimarisha maisha ya Watanzania wote kwa ujumla. Basi embu wekeni utaratibu watendaji wa kata pamoja na watendaji wa vijiji katika halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni, muwape sehemu wazee wetu ili waweze kuwa na sehemu ya kukutana na kujadili mambo yao. Mimi naamini mpo hapa, mmenisikia na mtafanya hivyo, na barua itakuja kwa ajili ya kuwaelekeza hayo. Kuna mambo yamezungumziwa hapa juu ya mitaji na vitu vingine. Hili naombeni tulichukue na tutaenda kulifanyia kazi, tutaliingiza kwenye vikao vyetu rasmi, tuone tunafanyaje, kwa sababu siku zote mtu anapokuwa anaanza kufanya jitihada, kazi ya serikali ni kuhakikisha inaweza kumsukuma kwenye ile jitihada ili afanikiwe zaidi. Sasa wazee wangu wa hapa mmeshaonyesha jitihada zenu na tumeziona kwa macho. Sasa ni jukumu letu sisi na wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawasukuma zaidi ili muweze kuhakikisha haya mnayotaka kuyafanya mnayafanya zaidi na zaidi na zaidi. Hapa najua wapo vijana wenzangu na sisi ni wazee watarajiwa. Hii nchi tulipoikuta hapa ni kwa sababu hawa wazee walisacrifice, walijitoa kwa ajili ya taifa letu. Walijitoa kwa uzalendo, walijitoa kwa maadili, walijitoa kwa uaminifu, walijitoa pia kwa imani kubwa waliokuwa nao kwa taifa lao. Sasa kumekuwa kuna kawaida siku hizi, ukishaitwa kijana basi wewe unasahau shughuli za uzalendo kwenye taifa hili. Si jambo jema. Wazee hawa walipokuwa wanapambania uhuru, walipokuwa wanapambania umoja wetu, walikuwa wapambania umoja huu ama uhuru huu kwa ajili ya watoto ama vijana wa sasa hivi kuwa mashoga. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani uhuru huu tuliokuwa nao sisi kama taifa, wazee wetu hawakupambana usiku na mchana ili vijana waje kuwa mashoga. Mimi naombeni vijana wenzangu, taifa hili linatutegemea sisi. Wazee wetu wameshafanya sehemu yao na wanaendelea kufanya sehemu yao, na sisi tunahitajika kwenda zaidi.
Ukweli mimi sikutumia pombe, sikutumia tumbaku, sikutumia mambo mengine mengine. Kwa neema ya Mungu ndio nimefika hapa kwa mazoezi ya mwili. Shukuru kwamba hiki kilabu cha wazee, mazoezi ya wazee imenisaidia sana kwa uzee wangu. Sasa mwili wangu wote unakuwa una nafuu sana, hata nikicheza cheza ninacheza, maana viungo vyote viko sawa.